Kumezuka tofauti kubwa baina ya Bunge la Kitaifa na Benki Kuu ya Kenya kuhusu mwafaka wa taratibu ambazo Benki Kuu ya Kenya imetoa kuhusu kuweka na kutoa fedha katika akaunti. Maafisa wa Benki Kuu ya Kenya wakiongozwa na Gavana Patrick Njoroge wamesisitiza hawatobadilisha taratibu zilizowekwa katika kudhibiti fedha ambazo zinatolewa katika akaunti, huku mteja akitakiwa kutoa taarifa zaidi kuhusu matumizi ya fedha anazotoa.
Kulingana na Gavana Njoroge, masharti walioweka ni muhimu kuhakikisha pesa za ulaghai na ugaidi haziingii nchini kiholela. Aidha, alisema walitoa taratibu hizo baada ya marekebisho ya sheria ya benki kifungu cha 33 cha kuwapa hayo mamlaka. Lakini kwa upande wao wabunge wanasema masharti hayo yalistahili kuwasilishwa bungeni kujadiliwa kabla ya kuidhinishwa na kuanza kutekelezwa.
Spoken in court, and there is no order to stop you.
See that the section 33C of the Banking Act became effective on October 1. And really, in summary, what this required was the central bank to develop regulations that would prescribe or regulate the deposits and withdrawals, bank deposits and withdrawals. Now, the regulations as per that amendment should have been developed within 30 days. So that is by October 31. And also another element in this amendment was that no other person other than central bank can issue regulations on deposit and withdrawals.
It will be very difficult for you to use the same memos you issue to actually prosecute your case. And therefore, the only way out is for you to be very objective and look at the law and follow the Statutory Instrument Act process, which covers everything, including public participation. You bring them to parliament, then we regularize. But now you have said it is not implementable, and therefore you have chosen not to implement. I think that is the conclusion, members. And